Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Agosti 28 mwaka 2021. Nikukaribishi kabisa kwa moyo mkunjufu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa Shango Asmani na hii ni Uweza TV. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele katika kurasa la gazeti la Nipashe, mauaji mengine askari wawili Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. IGP atoa onyo kali miili ya polisi waliouawa kiwagwa, mwili waliohusika wakabidhiwa kwa ndugu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Jerry Silaa asalimika kutiwa pingu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mahojiano maalum msimamo Chadema tozo miamala ya simu. Utakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mahakama ya ridhia kifungo cha maisha baba kubaka mtoto. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Tukipiga jicho katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele simanzi vituo vya tawala wakati wa kuaga. IGP Sirro atoa kauli nzito kwa wahalifu nchini. Mke ataja kauli ya mwisho ya mumewe kabla ya kutoka nyumbani kwenda kazini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Waziri mkuu awasha moto hospitali Katavi. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Uhuru. Simulizi ya kusisimua na kusikitisha ya mhandisi mwanamke wa meli. Habari kamili katika ukurasa nambari 9. Idadi ya askari waliofariki katika shambulio la risasi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Shauri la Gwajima silaha sasa kumalizwa na Spika Ndugai. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Uhuru. Zamia katika upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni simanzi, miili ya askari wanne ya agwa Simbachawene atoa maelekezo mapya kwa polisi. Sirro awapa onyo kali askari, asema wapo wasiowapenda. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Siasa Kenya njia panda. Vile vile ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Majaliwa aipoka wizara usimamizi ujenzi hospitali. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Shilingi 400 milioni zatajwa ndiyo chanzo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Sababu ya Denmark kufunga ubalozi Tanzania. Habari katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Viongozi wa dini waingilia kati bima ya afya kwa wote. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Zamia upande wa michezo kwa siku ya leo, habari iliyopewa kipaumbele wa Arabu wayaleta majembe 8 Yanga kutambulishwa kesho kwa Mkapa. Mavitus ya Sako Simba ya mpagawisha kiungo Yanga. Wazee wa kubeti mkeka wa weekend ndani. Manara tutafunika wiki ya wananchi awasifu Yanga. Panga limepita Simba watatu wakatwa. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo, unaweza kujipatia magazeti yao ukasoma kwa undani zaidi. Hii ni Uweza TV, kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Nikutakie asubuhi njema.